Nianze wapi kutoa salamu? Katikati, pembeni?
Hii ndio man of the match.
Man of the match.
Man of the match.
Mambo nzima.
Poa, kwema. Ya mzima, niko live.
Furaha kubwa.
Yaani ya kutosha mpaka imepitiliza yani.
Sawa. Kwanza cha kuanzia, nani amekuwa nyota wa mchezo kwako?
Ya leo hii ukizungumzia nyota wa mchezo uache kumtaja Saido Ntibazonkiza. Kwanza ni mchezaji ambaye leo hii ameweza kushinda so chini ya magoli 5, yani ni magoli 5 kwa magoli 6, lakini lile moja la sita tunawapa, tunasema si ni 5 bila.
Umekuja.
Na magoli 5 yote kafunga yeye, lakini yote kwa yote tunamzungumzia mpaka sasa ni MVP wa NBC Tanzania Bara.
Mmeshampa tayari tuzo.
Yaani tushampa hiyo tuzo, yani hahitaji nguvu kwa sababu ukizingatia mpaka sasa hivi ana assist 12, ndo anaongoza mwamba wa assist. Alafu pia mpaka leo hii anamkaribia yule mzee wa kuliona goli Fiston Kalala Mayele. Yaani kwamba Saido yuko nyuma yake, anahitaji goli hili kuweza kumfikia.
Moja.
Kwa hiyo leo hii man of the match Saido, lakini MVP wa Tanzania Bara Saido Ntibazonkiza, na mfungaji bora wa kiatu Saido vile vile.
Mechi moja imebakia kwa Yanga dhidi ya Prison, mechi moja kwenu dhidi ya Coastal Union. Kama Mayele akiingia kambani kwa mechi ya mwisho anakuwa na magoli 17. Hatujui atafunga mangapi ama hatujui kama atafanikiwa kufunga pia. Saido akiingia kambani atakuwa na magoli 16. Kuna uwezekano gani hapo nyinyi mnauona wa Saido kuwa mfungaji bora, ili hali pia Mayele ana uwezo wa kucheza kwenye mechi yake ya mwisho dhidi ya Prison?
Naamini Fiston Mayele sio mchezaji mbaya, akipata nafasi ya kufunga goli analiona na anafunga. Lakini katika mechi nafikiri Mayele kabaki Dar es Salaam na walimpumzisha. Lakini kwa hii pressure ya leo, kwa hii pressure ya leo, kwa hii pressure ya leo ya Saido Ntibazonkiza, Mayele Prison yuko Sumbawanga.
Akipanda ndege
Nafikiri mechi inachezwa Sumbawanga, atakuwa live Sumbawanga. Hii yote ni kwa hii pressure. Lakini ingekuwa leo Saido hajafunga goli zaidi, hajafunga goli 5, Mayele asingeenda kucheza mechi ya mwisho.
mngempumzika.
Nafikiri tungemsubiri dhidi ya Azam FC Tanga. Lakini mimi naamini hii ni chachu, ni ushindani. Saido kaonyesha ushindani, kashinda goli 5. Ni kwamba msimu huu Simba tumepoteza vikombe vote. So Azam Sports, so NBC na pia so Mapinduzi Cup tumepoteza. Lakini furaha yetu sasa hivi ipo kwenye mfungaji bora, ipo kwenye MVP, ipo kwenye beki bora wa msimu. Haya yote ni ya kwetu kwa sababu ukizingatia wachezaji wetu watatu wote ni washabiki wanachuana kwenye beki bora, lakini huyo Saido yuko katika nafasi hizi. Kuna kiungo bora na mchezaji bora. Kwa hiyo katika kiungo bora sisi tunajua mwisho wa siku ni Chama. Lakini mwisho wa siku kwenye MVP wa Tanzania, NBC Tanzania Bara ni Saido Ntibazonkiza.
Mmeshampa sasa.
Hiki hakibadilishi. Lakini yote kwa yote leo ametupa ofa hapo uwanjani. Katika nafasi 5 ametengeneza magoli. Alikuwa na goli 10, katimiza goli 15. Anayeongoza katika nafasi ya ufungaji bora ni Fiston Kalala Mayele. Ana goli 16. Tuna ofa ya goli hili.
Moja.
Mechi ya Coast tunacheza Uhuru pale saa 10 kamili.
Mumkute.
Saido sio chini ya goli 3.
Anaweka kambani.
Wale Coast tukiwapunguza sana goli za kuwafunga ni 7.
Hapo amna.
Hapo amna ni 7. Kwa jamani wana Simba, sisi tuna furaha, tumekosa msimu huu, lakini wachezaji wetu katika mechi ya leo wametuonyesha kwamba bado wanapambana. Na sisi mashabiki bado tuko nao live. Sisi sasa hivi ndo tunajuana mashabiki wa mpira ni wakina nani na wanaoipenda Simba ni wakina nani. Kwa hiyo isitokee mwakani Mama Samia katoa ndege tunaenda kwenye finali club wa nani CAF Afrika, alafu watu wanakuja kutuania sijui wasanii wajazana.
Champions League.
Sisi wa maswala hatutaki. Jamani tuko live na Saido, mfungaji bora na pia ni MVP. Tuendelee kaka mwandishi.
Kuna kuhusu mwitikio wa mashabiki leo umekuwa mdogo kwa namna moja au nyingine, mliohudhuria sio wengi kwa jinsi ambavyo tumezoea. Nyie mlikuwa uwanjani dakika 90 mmeshuhudia mchezo, unawaambiaje ambao hawajatokea na kipi ambacho mmekipata cha ziada kwenye mchezo wa leo?
Mimi nawaambia kwamba tumeenjoy. Mpaka leo hii hawakutarajia kwamba Saido leo atashinda magoli 5. Na mpaka leo kwamba hatatarajia kwamba Saido anakiwania kiatu cha msimu huu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili pia, hii Simba ni ya kwetu. Simba kupoteza, Simba kukosa mataji haimaanishi kwamba sisi tutarudi nyuma. Mimi kwanza bila Simba siishi. Nimekaa zaidi ya wiki 2, wiki 3.
Bila Simba?
Siishi vizuri. Kwanza si enjoy na sifurahi. Ndani ya wiki 2, wiki 3 tulikuwa hatuna mechi. Tulikuwa tunasubiria wenzetu walikuwa kwenye Confederation huko finali nini na nini, wamemaliza matukio yao. Kwa hiyo tulikuwa tunawasubiria tuje tumalizie ligi kwa pamoja. Lakini mwisho wa siku hii Simba sio ya kuisusia. Leo hii tunajuana wana Simba ni kina nani, wa support team ni kina nani. Ndio yale yale nilosema. So mwakani inatoka ndege bwana.
Ya kwenda Champions League final.
Tumeenda Champions League finali Simba mwakani, alafu anatokea mtu nataka nafasi ya kupanda ile ndege. Mimi nitaka pale mlangoni napanga.
Kumbe nyinyi mnatamani na nyinyi kupata ndege?
Tunatamani sisi, tuna wivu. Sisi Yanga hatunaonea wivu wa kimaendeleo. Japo wamekutana na timu loser, wamekutana kwenye kombe hilo la kwao, lakini katika hizo hizo nafasi ndogo wameonyesha kitu.
Na sisi mwakani lazima tuumie. Kwa nini wao wafike pale hata kama timu zao hawajakutana na Al Ahly, hawajakutana na Wydad ambaye ni bingwa wa Champions anayekuja Jumapili ijayo, hawajakutana na kina nani, lakini mwisho wa siku wale wale vibondo wameonyesha kwamba na sasa hivi inatambulika Afrika kuna timu Tanzania imecheza fainali. Ule ni wivu wa kimaendeleo. Sisiti mimi kuumia. Mimi Baby Mary kama Baby Mary naumiaga kitu hichi. Naumia kwa nini fulani afanikiwe wakati mimi bado niko hai na ninapambana? Kwa hiyo kuna kitu fulani viongozi wetu nao wamekiona. Mwakani watafanya kwamba katika nafasi hii au walitufikisha robo finali, lakini mwisho wa siku tunahitaji kwenda finali au nusu finali. Kwa nini tumuongeze nani au tupunguze nani? Huo ndio wivu wa kimaendeleo. Usimuonee mtu wivu eti kafika finali kakutana na timu ndogo sijui timu dhaifu. Hizo hizo timu dhaifu lakini kaandika historia. Mimi nikiwa na miaka 2 Yanga aliingia makundi. Na miaka hii mwaka 98 Yanga aliingia makundi, lakini leo hii na miaka 27 Yanga amefika finali.
Umetutajia na umri sasa.
Yes, na miaka 27 Yanga amefika finali. Kwa hiyo kuna kitu fulani cha kujifunza. Sisi Simba tumeingia robo finali sio chini ya misimu mitatu. Lakini mwisho wa siku hatuhitaji tena kuishia robo finali, tunatakiwa tuende finali. Nehe, tuchukue na lile kombe. Wenzetu wameleta medali. Sisi wana Simba tunatakiwa tulete kombe kwa sababu sisi ndio tuliowafungulia njia. Ukimfungulia mtu njia anateleza kama kambale, basi nenda tembelea mbele. Lete kombe na yeye afuate nyuma.
Mnayemuonea wivu mnamuona?
Ana maajabu huyu. Kwanza mpaka leo hii hana hata jezi ya haya. Jezi ya haya sasa hivi ndio inatamba mjini. Kimataifa ndio imewapa taji. Leo hii wamecheza na Mbeya City, wamesuluhu mwisho wa siku asante refa tatu malogo. Mwisho wa siku kesho kutwa Prison Sumbawanga anawaweka, wanaenda Tanga Azam anawaweka. Mwisho wao ni medali zile za kwa Mama Samia Suluhu Hassan Ikulu. Wamshukuru sana rais wetu, ni mtu mwenye upendo. Lakini tunawaambia kwamba mama ameomba kwamba Feisal awe huru. Feisal ni mtoto mdogo anahitaji kucheza mpira. Mwache mtu atafute furaha yake ilipo.
Sawa.
Yes.
Limefika hilo. Tumalizie Baby Mary.
Yeah.
Mchezo unaofuata dhidi ya Coast umeeleza hapo sio amna amna, ni 3 4 7 tena.
7. Yes, 7. Amna ni 7 kwa kosa.
Na ishatokea kuwafunga 7 Coast.
Ishatokea, sio mara ya kwanza. Yes.
Unaziona hizo kwa ukamilifu?
Yaani naziona kwa ukamilifu. Kwanza Coast mwenyewe hana cha kupoteza. Simba hatuna cha kupoteza. Tunachohitaji ni kiatu kwa msimu huu, tena kupitia Saido Ntibazonkiza Saidi. Kaka mwenye nidhamu yake, kaka mwenye imani yake, shehe. Kwanza imani ana Maalim Shehe Saido Ntibazonkiza. Tunahitaji kiatu, tutamsapoti mpaka mechi ya mwisho tuhakikishe kwamba kiatu amekibeba. Mechi ijayo tunahitaji afunge goli hizi.
3
Akati saa hiyo huyo bwana wao, huyo ndugu yao huko striker wao Mayele Fiston hajaliona hata goli hili.
1.
Wale Prison wanatetea kushuka daraja. Kwa hiyo wakumbuke hili. Na wamepeleka mechi Sumbawanga. Sumbawanga ni kugumu.
Sawa.
Kwanza kabla hujashinda lazima upasuke mdomo.
Usiondoke, usimalize. Njoo, njoo, njoo. Baby Mary usiondoke. Sawa, usiondoke. Tunamalizia. Wana Simba wanataka Saido Ntibazonkiza awe mfungaji bora. Kwenu kuna Fiston Mayele anaongoza race. Wasaidie kuwajibia wana Yanga ambao hawako hapa kwa kile ambacho Baby Mary amekisema.
Cha kwanza kabisa kwa majina naitwa Kefa, Kefa kutoka Makete Homeboy. Nataka nikwambie kitu kimoja brother. Umeshanielewa? Wanasema kupanga ni kufanyaje? Ni kuchagua. Umeshanielewa? Wenzetu wanakumbuka blanketi wakati kumefanyaje? Kumeshakucha.
Unamsikia Baby Mary?
Tunasema nisikilize, mpa nafasi na mimi nipe nafasi, nimueleweshe. Unajua wanazungumza sana. Ngoja tuwape akili. Nakwambia kitu kimoja. Umeshanielewa? Nakwambia kitu kimoja. Is too late. Umeshanielewa? Wanachokigombania haya mambo nao wafanya wao, sisi tulifanya miaka miwili iliyofanya nini iliyopita. Umeshanielewa? Leo tulikuwa tunategemea kwamba Simba anajifariji, anasema Simba bwana ni timu ambayo imefungua njia, si ndivyo? Tulikuwa tunategemea timu ambayo imefungua njia kama Al Ahly, si ndivyo? Kwa sababu alikuwa anasema Simba ni timu, ni bonge la timu, timu kubwa, ni level za Al Ahly, si ndivyo? Yanga tulikuwa na underdog, na nakubali kwamba kimataifa tulikuwa tunafanya vibaya.
Amekubali.
Nisikilize. Kwani tumekataa?
Turudi kwanza underdog amekubali kwamba Simba ni timu yenye level ya Al Ahly, lakini Yanga ni underdog.
Nisikilize, kwani
Amekubali.
nipe muda, nipe fursa, nimeshakubali kwamba Simba amefanyaje kwa miaka hii minne, amefika nini?
Tuendelee. Amekubali. Tuendelee.
Amefika robo finali, si ndivyo? Kwenye Champions League na Confederation, si ndivyo? Lakini Yanga, umeshanielewa, inaumiza sana, nisikufiche bro. Inaumiza sana kwamba mtoto umempeleka shule, si ndivyo? Miaka minne mtoto anarudia darasa lile lile, umeshanielewa? Alafu mtoto wako wa pili anatoka nyuma, anaanza la kwanza, la pili, la tatu, la nne. La nne, miaka ya zamani darasa la nne kulikuwa na mitihani, si ndivyo? Kuelekea la tano. Anaenda la nne, la tano, anaelekea la tano, si ndivyo? Anapasua la tano.
Hizi mada za shule zinapoteza muda.
Nisikilize, si mfano huo huo. Umeshanielewa?
Haraka haraka tumalize.
Haraka, si ndivyo?
Haraka haraka, hizi mada za shule zinapoteza muda.
So nakwambia hivi, Yanga kwa saizi ni nini? Ni bingwa, si ndivyo? Ni bingwa wa ligi kuu, ni bingwa wa ngao ya jamii, tupo nini? Finali Azam FA, si ndivyo?
Azam yes.
Na tumefika nini? CAF Confederation finali.
Finali.
Finali, yes.
Umeshanielewa?
Na mmerudi na medali kamba zile.
So kamba nyinyi mlifika lini?
Ehe.
Ni miaka ni lini?
Nataka nimueleweshe kitu kimoja.
Ni lini?
Yaani ile finali ya Confederation Cup ni sawa na hatua ya makundi kwenye CAF Champions League Africa, ambapo unakutana na Ahly, unakutana na Wydad, unakutana na Raja.
Wao manyasi pale Fantastica. Shida ni nini?
Ikiwemo katika hao hao watatu Wydad ndio bingwa mtetezi. Na katika mechi kati ya Al Ahly na Wydad, yule Wydad ana advantage kubwa ya kuwa bingwa, ambaye Simba kamfunga nyumbani hapa Tanzania. Namkumbusha.
Na
Ameelewa.
Tumalizie.
nimalizie.
Ameelewa. Ngoja kwanza mwandishi aongee. Twende kasi.
Mimi nakushukuru.
Nashukuru pia.
Tuwae usafiri wetu.
Yeah, tuko live Mpenja TV. Usiache kusubscribe YouTube.
Na kubonyeza alama ya kengele.
Oh, bonyeza ile alama nyekundu kengele tu itakupa. Utamwona Baby Mary niko live eneo la tukio. Yeah.
Tuwae usafiri.
Poa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.